Halo, hii audio nimecheka hatari jamani. Hey. Sasa bwana huyu ni Juma Lokole akiwa anaelezea jambo lililotokea uko ugomvi uliotokea kwenye kibao kata cha Nandy. Ila jamani mimi nimeshampostigi huyu Rita. Huyu Rita bwana kazi yake yeye ni wizi wizi tu. Huyu ex wa Diamond, mchepuko wa Diamond. Hebu msikilize ni wenye hapa Juma Lokole kwanza. Alafu msisahau kuniikia hapo chini kwenye comments.
Wambea wote assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa muda huu jamani, ndio ninaamka hapa, ndo nimekumbuka matukio yote kwenye shughuli mmeyaona. Fatuma Kitasa na Mariam Uswazi jana, mmeyaona wanavyorushana roho, wanavyopigana vikumbo. Sasa je, mmeliona la Rita na Fahima? Rita na Fahima aongei, lakini wote wamepewa mwaliko. Nandy alikuwa ongei na Rita, lakini akampa mwaliko mama, ili mradi nini, Rita aje kusutwa na nani? Na Fahima. Bahati mbaya tu muda ulikuwa hautoshi, mambo yalikuwa mengi kwenye kibao kata, huku na huku. Wema Sepetu akaingia zake na Luludiva kama mlivyoona mitandaoni humo. Wema Sepetu kuingia na Luludiva, rusha rozi kaanza mama, rusha rozi kaanza mama. Wema Sepetu kakaa na Mariam Uswazi, Fatuma Kitasa kaenda kukaa na geng lake kule nyuma. Mara kidogo Mariam Uswazi akaanza kurusha roho, Wema kamwama Mariam Uswazi akaenda kwa Fatuma Kitasa. Sasa yote 9 10 kokote niko nazunguka, imefika saa 10 usiku. Saa 10 usiku jana kwenye kibao kata, mvua linanyesha, mvua linanyesha mama. Wakati mvua linanyesha, kumbe Whozu na Wema hawaongei. Whozu na Wema wameachana takriban wiki 2 kama sio wiki 3. Mama Whozu kilichomtoa kwake usiku ule mpaka kuja kwenye kibao kata, kaka parking, ndugu yangu nawaeleza, kaka parking. Nandy kamuita Whozu. Nandy ndo anataka kumpatanisha Whozu na Wema. Jana alikuwa anataka kuwapatanisha, kumbe haongei wiki hii ya 3. Mpo Mbeya, Wema hataki hata kumuona Whozu katika mboni ya macho yake. Mnaelewa uzuri, hataki hata kumuona kwenye mboni ya macho yake. Basi huku na huku, Wema kaka zake istizai zake, Wema na hela zake za kampeni. Mama leo Wema anatunza dola tu. Jana jana ilikuwa siku ya dola Tanzania, sweet hati karudi, yupo juu juu, hea hea kama anaozesha mwali. Nakwambia ukimchekea kidogo dola, ukimchekea kidogo dola, ukimchekea. Mimi nimepata dola 500 mwenye dola. Yani wewe na bahati yako tu kwa Wema Sepetu jana ilikuwa ni mchezo wa dola tu, atunzi Tanzania maana. Yani Tanzania maana alikuwa anatunza Luludiva, Mtanga mbaili hatari. Basi muda umefika, Nandy si kimbelembele chake na wigi lake la bleach kama mcheza show ya Kanda Bongomani, kaenda kumwita Whozu. Whozu njoo tuimbie. Haya Whozu kwenye kibao kata utatuimbia kitu gani? Maana wewe Billnass baba wa shughuli na hakuwepo. Wewe umetoka pa kutoka huko umekuja kwenye kibao kata, wapi na wapi? Ah, si mbaya, tukasema labda burudani. Whozu kaingia kama mnavyoona hapo na kanzu yake hiyo. Ehe, kaingia na kanzu yake kama Sheikh Abdulrazaki, kaingia na kanzu yake mama, anaimba. Anaimba, anaimba, wewe Wema kumuona Whozu. Jamani, amkwepo malaika wenu walikuwepo. Wema nakwambia tukana chamba Nandy, chamba Nandy kwa sauti. You know me what motherfucker. Vingereza tena nakwambia vimemchachamaa. Unafiki sitaki, mmemwitia nini? Najua kabisa mimi sipendi. Mmeniita kuninafikia. Mimi wa nini huyu? Simtaki. Jamani, jana ilikuwa istizai, Wema katukana Vingereza, Vifaransa, Viportugo, vyote kamaliza. Nakwambia Nandy na kutiwa na masingi juu na mziki kuzimwa, Whozu kabaki anashangaa kanzu yake baba Wema huya. Na Luludiva muondoka. Luludiva anamtetea Whozu. Mpo? Luludiva anamtetea Whozu, naambia gomvi kubwa limetokea na vua lile, nakwambia kila mtu alichukua na njia yake akaondoka zake. Kwa shughuli alimaliza jana, mchezo aliomaliza Wema Sepetu, lakini tungekesha mpaka saa 2 asubuhi. Maana watu walikuwa na mudi, watu Uswahili wanaupenda, watu wanapenda kukesha na vibao kata na nini.
Ukitaka kuwapata Waswahili andaa kibao kata, ndugu yangu, utatupata mpaka asubuhi saa 2. Lakini mambo ya kidisco disco sijui nini, Nandy mzungu na kaanda nini, kaanda kibao kata. Jana ilikuwa raha jamani. Jana watu wenye kusonyana wamesonyana, wenye kutiana masingi wametiana masingi jamani. Lakini mfahamu ya kwamba Whozu na Wema chui na paka hawapatani, hawapatani, chui na paka. Mkiwaliko kwenye shughuli zenu tu mmeisha, lakini sio kuwaingilia wale sio kuwaingilia kabisa, mtadhalilika, mtadhalilika. Sitaki na unafiki wangu, lakini penzi ile siliingilie. Leo anacheka, kesho kutwa ananuna. Inasemekana Whozu naye Whozu kachangamka, kuna sehemu huyo Rita.
Juma hajamalizia umbea, ila mnaona haya mavideo haya mambo ya gym, sijui wanafanya wanatrainiana sijui nini. Huyu bibi huyu. Hey, we dada wewe. Faima alikuwa shosti wake kindaki ndaki. Sasa hivi gomvi mama, hawaelewani. Sasa kaharibu kwa Zuchu, kaharibu kwa Fahyma, sasa hivi tena kwa Wema Sepetu. We dada wewe, we Rita wewe. Hebu mwangalieni kwanza Rita mwenyewe.
Shoti hizo. Twende akati, twende akati, twende akati. Mkurugenzi wa T Luxury.
Uje pole pole jamani, kicha naumia. Uje pole pole we bedui, kicha naumia.
DJ Tasha.
Uje pole pole we makacha, kicha naumia. Basi semeni shida hiyo tuitatue. Mbona yuko ugenini, malizeni mumwachie. Tuambie we jini gani? Jini gani? Umekuja unataka nini? Unataka nini? Tuambie we jini gani? Jini gani? Umekuja shida yako nini? Shida yako nini?
Wengine anamfuata anawashika.
Muki, namba yako imetoka.
Muki.
Wanawake maji ya kwanza wote. Anaitwa
Mwanamke maji ya kwanza.
Divana. Hi baby. Hi my daughter. Sawa, naomba walete wote, walete wote Nandy.
Fahyma, hujanyanyuka Fahyma. Kiki.
Fahyma na ndoa mpya.